Na kwa yeyote ambaye ataleta hii dhikr akadumu katika kuileta hii dhikr, biidhnillahi ta'ala, Allah atamuhifadhi kutokana na kudhurika na kuumwa na nyoka au kuumwa na nge. Kwa msitudanganye kwa sababu mimi ninachanjwa, mimi ninachanjwa, chanjo nini? Hati ya chanjo, chanjo na nini? Sema na kijembe. Wewe wakati wa bure tu na kijembe. Hakuna chochote kitakachohifadhika na kichanjo chako hicho. Na wengi ndio wamekwenda hivyo. Sijui kwa nini, lakini huku kwetu tuwadanganywa danganywa na mambo kama haya. Yaani mtu aweza kwenda kwa mtu amesha kuhifadhia boma lako. Kwa hivyo usiweke askari wewe. Utaibiwa wewe. Alikwambia hivyo ankudanganya. Uongo mtupu, watu wadanganyana huko. Mwanzo angeanza kujihifadhi yeye huyo wanazungumza maneno kama haya. Wewe chukulia mfano tu, mtu avalishwa hirizi, ambayo ile hirizi ya muhifadhi. Hirizi mara nyingi huambia ikhwa, ile hirizi ndani kuna kikaratasi kimechorochoro vitu vya ajabu ajabu, kisha ikashonwa na kigozi. Kama ile hirizi ya hifadhi mwanzo ingejihifadhi yenyewe, isingefungwa na kigozi. Yenyewe mfungwa na kigozi lisiharibike, kisha ikuhifadhi wewe. Si upuzi tu. Alafu kuna mashekhe wa kikhurafi khurafi, hirizi haina neno, hirizi haina neno. Nakwambia hirizi haina neno. Tutaenda kumshirikisha Allah subhanahu. Man allaqa tamimatan faqad ashraka. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waje kuambia watu wao wadanganye, ai mimi jamaa miganga hii. Msione watu wanketi mbele kutoa hutuba hapa, miganga mingine hii. Mpaka watu wakija wakigundua kumbe mpiga ramli huyu, imamu mpiga ramli. Eh bwana, tukutaki tena kuwa imamu. Hani muone mtu athubutu kuwa imamu. Yani ataka kutumia sihr mpaka katika uimamu pia. Wewe tafuta mtu wa sunna mwenye kufanya adhkar zake, fukuzilia mbali huyo mtu, kisha uone kama atafanya kitu bwana. Fanya lolote. Mwisho atasema huyo mlemleta hapo ndio mpiga ramli mkubwa, nafanya mambo yote yafanyiki. Mwisho utageuka hivyo. Wallahi hao jamaa wamechezea watu sana miaka mingi sana. Na nyinyi mwaweza kusikia hapa alhamdulillah, pengine masomesho tauhid, masomesho sunna, mkafikiria kule nje. Wallahi kuna watu haya mambo wayaamini kweli kweli. Kuna familia za pasuka kwa sababu ya mambo haya, kuamini hawa watu waongo. Wewe enda kwa mtu akwambia mimi nitakuangalilia, kisha akwambia wewe anti yako ndo ankuroga. Kumbe maskini hajui lolote huyo anti yako, kama nani wako hajui lolote. Lakini si ndio kazi ya shetani? Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Kiufupi, at-tafriq, kutawanya baina ya watu ni kazi ya shetani. Hivi ndio wanavyotaka. Sasa wakienda tu kule ambao wewe aliyekufanyia hivi ni fulani, na fulani pengine hajui lolote kuhusu mambo hayo, wallahi pengine habari ana, chuki yaanza pale, yule mtu hivi na hivi na hivi, yule mtu yule ndio alisababisha hivi na hivi na hivi. Taib, na yule pia kwa ujahili wake, yule ankwenda kule akaambiwa mimi ngoja mimi niende niangalie kama kweli mimi ama nani mwingine. Haya, yeye pia yuenda, aambiwa asi wewe mfulani. Mara tu wakuta vita katika familia vyaanza nini, watu wamekwenda kwa jitu pumbavu ambalo halina lolote lijualo katika dini ya Allah. Na la kushangaza ukiona, angalia wanavyowatapeli watu. Ukiingia mwanzo ajifanye yeye ni mtu wa kusoma Qur'an, kumbe ana balaa zake. Sikilizeni bwana, ukiingia ukiona dalili zozote hizi, mtu akwambia sijui chinja hivi, huyo mshirikina huyo, muongo, hasomi ruqya huyo. Hakuna msomaji ruqya atakwambia wewe fanya nini, uchinje sijui hivi, uchinje sijui hivi, uchinje sijui hivi. Hakuna, muongo. Akwambia vaa hii rizi, mganga au mchawi huyo, ondoka. Ukiingia ukiona bendera bendera tu za rangi ya blue, rangi ya green, sijui rangi gani, huyo mchawi huyo, ondoka hapo. Wako hivyo. Ukiingia tuona kalabashi ile, unajua kalabashi ile, ona makalabashi yale yako pale, huyo mchawi huyo, ondoka, usikae na yeye. Yani hao watu wajulikana kwa mambo yao, utapeli utapeli, utapeli mwingi sana wafanya. Halafu utaona waandika pale biashara, nisianze kufanya biashara ya tajiri jamani. Pia basi wewe, ikiwa wewe hukusoma dini, basi akili ya kuzaliwa huna.
Yeye asifanye biashara, awe mganga mkubwa ulimwengu mzima, watu wote warejee kwake. Ye mwenyewe amekaa pale asubiri mjinga gani leo atakuja, hajui nani atakuja. Kisha wewe enda kwake bwana. Tuwaambie vipi muelewe kwa akili? Wacha sheria kuwa imekukataza ni shirk akbar, itakutoa katika Uislamu. Basi pia akili ya kuzaliwa. Na la kushangaza zaidi, wakuta wanasiasa ndio wa kwanza wengi wao kwenda katika mambo kama haya. Mwanasiasa avaa koti kubwa na tai na nini, enda bunge na nini, kumbe jitu jinga hakuna kama yeye. Ndio nasema wewe waweza kujiona wafahamu, lakini kuna watu nje wallahi hawaelewi kuwa hapa aenda kuiuza akida yake kwa thamani duni thamani. Simwakumbuka kulikuwa na clip ya zungusho yule bwana mmoja mfupi mfupi hivi, muongo, aonyesha wazi mjanja mjanja hivi, atoka Tanzania, muongo, eti ikifika wakati wa kura huku Kenya iwateremka Kenya huku, kumbe kuna jamaa huku kazi yao ni hivyo. Angalia, ikiwa wewe ni Muislamu, soma aya qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Usijisumbue anayetoa uongozi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Allah peke yake. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Sasa wewe kwa mfano ni sawa hivyo unavyofanya. Hivi kweli wataka uongozi kutoka kwa Allah akupe wewe kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na shirki kubwa? Akili yako nzima. Alafu umesoma pengine mtu, manake huwezi kupigania hivi vyeo, pengine una degree sijui nani. Wengi wana madegree kumbe hana lolote upande wa dini yake. Hana lolote analifahamu katika dini yake. Wallahu almusta'an.